Nataka tuendelee tena. Ndani ya muda kuna nini? Nimesema ndani ya muda kuna majira. Ndani ya muda, jambo la pili, kuna nini? Kuna mchana. Sema mchana. Sema tena mchana. Yeah. Ndio vile andiko limesema. Anasema muda nchi idumupo, majira, mchana na usiku havitakoma. Kwa ndani ya muda kuna mchana. Amen. Kwa jambo la pili muhimu sana katika muda wa maisha au maisha tunayoishi, kwenye maisha kuna vipindi vya mchana. Na kila mtu ana majira, kila mtu pia ana vipindi vya mchana. Vipindi vya mchana. Mchana ni vipindi aina gani? Mchana ni kitu gani hasa? Mchana ni nini? Namba moja, mchana ni vipindi ambavyo mambo yako wazi, mambo yako clear. Mchana ni vipindi ambavyo mambo yako clear, mambo yako wazi. Ni kama hivi hapa sasa hivi ni mchana, si ndio? Kila kitu kiko wazi. Unaweza kuona kila mahali bila shida kwa sababu ni mchana. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 11 na mstari wa 9. Yohana 11:9 anasema, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Sasa Yesu hakuwa anaongelea tu haya masuala ya mchana na usiku. Kuna ujumbe alikuwa anausema wa maisha, na huo ndio nataka tuangalie. Anasema mtu akienda mchana hajikwai, na hajikwai kwa sababu gani? Kuna nuru ya ulimwengu, pako clear, pako wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10 anasema, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Sasa hii ya 10 nitaiongelea wakati tunaongelea usiku, lakini hapa nataka tuone hiyo, mtu akienda mchana hajikwai. Kwa sababu gani? Mambo yako clear, mambo yako wazi, kuna mwanga mahali kote. Kwa mchana ni vipindi ambavyo mambo yako clear. Kuna wakati unakutana na issues na unasema hii iko clear tu, hii iko wazi tu, natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Mchana maana yake. Lakini mchana ni vipindi ambavyo kuna wepesi katika kufanya mambo. Mchana ni vipindi ambavyo kuna wepesi katika kufanya mambo. Kila mtu huwa ana mchana. Kila mtu kuna wakati kulikuwa na wepesi katika kufanya mambo. Kuna wakati kulikuwa na wepesi kwenye biashara. Kuna wakati ulikuwa na wepesi wa kuomba, huo ni mchana. Kuna wakati ulikuwa na wepesi wa mifungo. Watumishi wa Mungu wanaweza akakubaliana na mimi. Kuna wakati una wepesi wa mifungo, yaani unaweza ukafunga siku 7. Umemaliza 7 unapumzika siku 3, unaenda siku 14. Umemaliza unapumzika unaenda siku 21. Umemaliza, yani kuna wepesi. Sasa wengi watu nafikiri ule wepesi utadumu. Kumbe ule wepesi ni kipindi cha mchana. Mchana ni wepesi, ni vipindi vya wepesi wa kupata hela. Kuna wakati kuna kawepesi fulani katika kupata hela. Huo ni wakati wako wa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mchana ni vipindi ambavyo mazingira yanakuruhusu kufanya jambo. Mazingira yanakupa nafasi. Kiingereza wanasema mazingira yako convenient. Ni kama mazingira yanakusapoti kufanya vitu. Mazingira yanakusapoti kufanya vitu. Hivyo ni vipindi vya mchana. Ni kama mchana huwa kawaida. Mazingira, kwa mfano jua linaturuhusu kufanya vitu. Vitu vingi ni rahisi kufanya mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana ni wakati ambapo mazingira yanakuruhusu. Labda nitoe mfano utanielewa zaidi. Kwa mfano, mchana wa elimu yako ni wakati ambapo ulikuwa unahimizwa kusoma. Kila mtu kulikuwa na kamchana ka elimu. Soma wewe, soma. Ukirudi unahimizwa kusoma. Lakini kuna wakati unafika hamna mtu anakuhimiza kusoma. Kama ulifanya mchezo au unafanya mchezo, shauri yako. Kwa kuna mchana wa elimu unahimizwa kusoma. Mchana wa elimu ni wakati ambapo watu wako tayari kukulipia ada.
Kwamba chagua, tafuta tu shule yote, mimi nitakulipia ada. Unapuuza mchana. Inafika wakati unataka kusoma, hamna wa kulipa ada. Manake majira yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana ni wakati ambapo mazingira yenyewe yanakuhimiza kusoma. Kama wewe ni mwanafunzi, mazingira yanakuhimiza kusoma, yanakuhimiza kusoma, mazingira tu yenyewe yanakuhimiza kusoma. Ukitaka kunielewa, waulize wanaosoma wakati wameolewa au wakati wameoa, ndio utagundua kuna kusoma wakati wa mchana na kusoma wakati wa usiku. Muulize mtu ambaye anaenda shule wakati ananyonyesha au ameolewa, ana na mimba, shughuli anaipata. Huyo mtu akikwambia ukweli, anakwambia natamani ningesoma vizuri wakati wa mchana wangu. Lakini kuna mtu yuko mchana wa kumlipia ada wapo, mazingira yanamuhimiza kusoma, hana majukumu ya kumzuia kusoma na asomi. Anafikiria mchana unadumu. Mwambie jirani yako, mchana huwa haudumu. Kwani hata maisha si ndio anavyotuambia? Si ilikuwa asubuhi ikawa mchana, saa hizi ni baada ya muda itakuwa nini? Mchana hudumu. Usije ukafikiri ule wepesi wa kupata hela utaendelea kuwepo. Mchana hudumu. Kwa hiyo lazima uishi ukifahamu mchana huwa haudumu, unabadilika. Amen. Ni kweli kuna mchana ukiingia usiku utakuja mchana mwingine, lakini mchana wa kesho ni tofauti na mchana wa jana, ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchana wa mtu pia ni wakati ambapo labda watu wako tayari kumsapoti, kumpa mtaji ili afanye kitu. Huo ni mchana. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu, kwa sababu mchana huwa haudumu, tunapaswa kuutumia vizuri mchana wetu. Kwa sababu mchana haudumu, ukigundua uko mazingira ya mchana, hakikisha unatumia vizuri mchana wako. Ukigundua uko mazingira wa mchana ya mifungo yako, haupambani sana kufunga, hakikisha unafunga kweli kweli. Ninaeleweka watu wa Mungu? Uko mazingira ya mchana ya maombi, au jisukumi sana kuomba, una float, unaweza ukaenda kuingia kwenye maombi masaa 6, masaa 5, masaa 7, masaa 3. Hakikisha unatumia vizuri mchana wako, kwa sababu mchana haudumu. Mchana huwa unakuja kwa kusudi. Mungu analeta vipindi vya mchana ili tufanye kitu ambacho kitatusaidia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, tumia vizuri mchana wako, kwa sababu mchana huwa haudumu. Lakini tafsiri nyingine ya mchana kimaandiko, mchana ni wakati umri unaruhusu. Wakati umri unaruhusu. Kwa mfano, wakati wa ujana ni wakati wa mchana. Wakati wa ubinti ni wakati wa mchana. Wakati umri unaruhusu. Unajua, nilisema nafikiri juzi, kuna namna ukiwa na umri fulani unajisahau. Kuna vijana wanajisahau, wanafikiri wataendelea kuwa vijana. Kuna mabinti anafikiri ataendelea kuwa binti. Ndugu yangu, hata mzee alikuwaga kijana. Hata mzee. Umewahi kuona kikongwe anatembea hivi? Unaweza ukaamini na yeye kuna siku alikuwaga kabinti kakijiangalia kwenye kioo kanasema, si ndio mimi sasa? Hata na yeye alikuwa hivyo. Nini kimetokea? Mchana haudumu. Hautadumu kuwa binti, hautadumu kuwa kijana. Kwa hiyo tumia vizuri ujana wako, tumia vizuri ubinti wako. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi kila mahali ukipita wanakuita. Kuna wakati utakuwa unapita hamna hata anayeniita. Yaani kakilia kakitu unafikiri ndio unaitwa. Kama ulikuwa unatamani kuitwa. Mambo yanabadilika. Tumia vizuri Mchana wako. Ndio maana maandiko yanasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Tumia vizuri ubinti wako. Kuna wakati itafika, kuna wamama leo wanatamani kuwa mabinti. Hujawahi kusikia mama anakwambia, yani natamani ningejua haya mambo nikiwa kama wewe. Unafikiri hiyo kauli ni rahisi? Yaani anamwambia nimejua haya mambo wakati wa usiku wangu. Mchana umepita. Mchana umepita. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mabinti tena leo wanafikiri ubinti ni ugonjwa. Hivi unajua kuna wadada wanafikiri kutokuolewa ni ugonjwa. Kwa hiyo ukimkuta amekaa amehuzunika, vipi? Mapito, mapito gani? Mume. Utafikiri kukaa bila kuolewa ni ugonjwa. Kama hujaolewa na hujaoa, tumia vizuri ujana wako kwa ajili ya Mungu. Kutokuolewa ni fursa ya kuendelea kumtumikia Mungu wakati unasubiri Mungu akupe nani? Mume. Sio kukaa kama mgonjwa kwa sababu hujaolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kutokuolewa sio mapito bwana, watu wa Mungu. Kama hujaolewa ni wakati tu. Ufanye nini kama hujaolewa? Uwe bize na kujijenga kiimani, uwe bize na kumtumikia Mungu, afu uwe bize na kutafuta hela. Mume atakuja tu. Nimesema vitu vitatu. Wekeza sana kwenye maisha yako ya kiroho. Sawa? Usihangaike na kufikiri wa kukuoa. Wewe hangaika na kuwekeza, kuwa bora kiroho. Wekeza sana kwenye utumishi, jitoe katika kumtumikia Mungu kwa nafasi hiyo aliyokupa. Alafu wekeza kwenye utafutaji. Basi mume atakuja. Mungu akikuacha single, amekuacha umtumikie. Ngoja nikwambie ukweli. Hivi unajua kuna mikesha wa mama wanaitamani hawaipati kwa sababu tu wameolewa. Kuna mikesha anatamani angekuja mkesha, kwa sababu ya kuolewa na majukumu ya ndoa hapati nafasi ya huo mkesha. Kuna mifungo wa mama wanaitamani wengine hawaipati kwa sababu tu ananyonyesha au amebeba mimba. Kuna aina ya uhuru hawezi kuupata tena baada ya ndoa, hawezi kupata tena. Kwa hiyo maana yake lile badiliko, kuna kamchana kameanza kupotea. Wewe ambaye ni kijana, tumia vizuri mchana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia vizuri hiyo nafasi, huo uhuru wako. Unajua hata maandiko yanasema ukishaoa unakuwa wa kumpendeza mkeo, na ukiolewa wa kumpendeza bwana wako, mumeo kwanza, alafu ndio Bwana Yesu. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo tumia vizuri mchana wako. Amen. Tumia vizuri ujana wako. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hilo siku za ujana wako ni siku za mchana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Alafu angalia mstari wa pili, unagundua anaongelea hiyo hiyo mchana na usiku naongelea. Anasema kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Kwa mtazamo huo, kumbe hapa aongelei masuala ya jua na mwezi na nyota, anaongelea masuala ya umri. Vijana mnanielewa? Usitumie ujana wako kwa maisha ya dhambi. Usitumie mchana wako kwa maisha ya dhambi. Usitumie ubinti wako kwa maisha ya dhambi. Huko ni kutumia vibaya mchana wako. Tumia mchana wako kwa ajili ya Mungu. Amen. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Leo hii una nguvu, mtumikie Mungu na nguvu zako. Mtumikie Mungu na nguvu zako. Kuna mwingine anasema natamani ningekuwa na mimi na nguvu, na mimi ningekuwa nabeba hizo spika. Ana moyo, hana nguvu. Ana moyo, hana.
Lakini kuna mwingine ana nguvu, hana moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hakikisha unatumia vizuri ujana wako. Amen. Ujana na ubinti wako ni nafasi yako ya kumtumikia Mungu. Amen. Mchana ni muda wa kufanya kazi. Kama umegundua kuna hizo dalili nilizozisema, maana yake ni wakati wako wa kufanya kazi bila kujihurumia. Biblia inasema kwenye Yohana 9:4. Yohana 9:4 anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi. Umegundua unaweza kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Mchana wako ni wakati unaweza kufanya kazi, wakati unaweza kutafuta. Kama unaweza kufanya biashara, fanya biashara kwa bidii, acha uzembe. Mchana sio muda wa kulalalala. Unashangaa kijana yuko mchana na analala mpaka saa 4. Kuna wakati itafika utakuwa unalala hadi kitanda unakiangalia. Umefikisha miaka zako 80, 90 hapo, yani 100, hauna nguvu ya kufanya kazi, ni kulala tu, kuamka ucheze na wajukuu. Sasa hivi nianze kulala natafuta nini? Kuna wakati wa kucheza na wajukuu na kutoa mahusia. Sasa hivi ni wakati wa kufanya nini? Kazi. Fanya kazi. Huu ndio wakati wa uwekezaji. Wakati wa mchana ni wakati wa kufanya kazi. Anasema usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Lolote ambalo mkono wako unakupatia kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Mhubiri 9 mstari wa 10. Kwa hakikisha unautumia mchana wako vizuri. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya kazi. Tumia mchana wa ujana wako vizuri. Tumia mchana wa uchumi wako vizuri. Tumia mchana wa umri wako vizuri. Tumia mchana wa ndoa yako vizuri. Hata ndoa zina mchana. Hata ndoa zina mchana na usiku, kwa taarifa yako. Hata ndoa zina mchana na usiku. Kuna wakati unasema huyu si malaika ameshushwa huyu. Alafu kuna wakati unasema hivi sijui pepo ndio huwa anafanana hivi. Kuna mchana na wakati wa mchana tumia vizuri. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu. Kwa mchana angalia andiko moja alafu nitasogea mbele kidogo. Kwenye Mithali sura ya 6 mstari wa 7. Mithali sura ya 6 mstari wa 7. Anasema huyo anamwongelea chungu wa 7 na wa 8, nimeikoti kwa kuikatakata. Anasema hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, maana yake wakati wa mchana. Ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kuna mchana wa pesa. Wakati unapatapata hela usitumie ovyo, uwe na akili ya chungu, ujiwekea akiba wakati wa jua. Ukiona hela zinaingia nyingi, jifunze kuweka akiba. Na hata sio zinaingia nyingi, kuweka akiba ni kitu ambacho unapaswa kujifunza kuweka akiba. Lakini kuna watu zinazokuja ndizo atakazotumia. Zikija 1000 atatumia 1000. Ikija 10,000 atatumia 10,000. Ikija 100,000 atatumia 100,000. Ikija 1,000,000 yani anatanuka kama mpira. Inayokuja ndio anayotumia. Usiwe mtu aina hiyo. Ukigundua kuna kamchana kwenye hela, jifunze kuweka akiba. Bwana asifiwe sana. Kwa nikitaka kumalizia hapo niendelee point inayokuja. Mchana ni wakati wa kufanya kazi kwa bidii na kwa nguvu zote. Mchana ni wakati una nguvu ya kufanya kazi. Fanya kwa bidii na kwa nguvu zote. Lakini pia mchana ni wakati vitu viko clear, vitu viko wazi. Mchana ni wakati ambapo hali mazingira yanakuruhusu. Tumia mchana wako vizuri, kwa sababu mchana hautadumu. Amen. Mchana hautadumu. Mchana hautadumu. Usiku unakuja.
Anasema imetupaswa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi. Amen. Twende jambo la tatu kwenye ile pointi ya kwanza, ndani ya muda kuna nini? Nini kimo ndani ya fumbo linaloitwa muda? Cha kwanza tumesema ni majira. Cha kwanza ni majira. Cha pili ni mchana, na cha tatu ni usiku.